Tatu, viongozi wa elimu, jengeni utamaduni wa kushirikiana na chama cha walimu wakati wote. Huku serikali kuu sisi tunafanya kazi pamoja na chama cha walimu, tunakaa tunajadili, Madam Leah, lakini pia katibu mkuu, hata kamati yake ya utendaji, tunakaa pamoja, tunazungumza, wanatuambia mambo mengi yanayogusa walimu kwenye maeneo yao, wanatuambia changamoto zinazowakabili walimu na sisi serikali tunazitatua. Ndio kwa sababu naona sasa tunaenda mambo vizuri, na ni kwa sababu ya jitihada ya viongozi wa chama cha walimu ngazi ya taifa, wanafanya kazi yao vizuri, na nataka niwahakikishie walimu, serikali yenu ya awamu ya sita itafanya kazi na chama cha walimu katika kujadili mambo ya walimu ili tuweze kupata mafanikio. Madam Leah, uwe huru, karibu sana kwenye ofisi zetu. Kama alafu bahati ulionayo Madam Leah, waziri mkuu mwalimu na alikuwa katibu, umemwajiri wewe, lakini naibu waziri mkuu ni mwalimu, alikuwa mwenyekiti wa CWT. Yaani kule ofisini umejaza watu wako tu wewe. Hongera sana, piga makofi mengi kwa Madam Leah, anatembea anaringa tu, atanenepa sasa hivi Madam Leah. Kwa hiyo tuhakikishie serikali itafanya kazi na chama cha walimu kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhakikisha kwamba taaluma hii inapata heshima yake. Heshima hii itasaidia sana kuvutia vijana wengi sana kupata kujiunga na fani ya ualimu ambayo ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Ya nne.